Mapendekezo tunampelekea mama sasa, ambayo katika utaratibu wa kawaida na ustaarabu tungezungumza kwenye vikao vya ndani. Tunamwambia tunahitaji kuipata katiba mpya, katiba bora, katiba shirikishi kama ambavyo ilipendekezwa na Jaji Warioba na tume yake kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, najua kila jambo na utunzi wa katiba una sheria zake, lakini sisi kama chama tunatoa roadmap, tunatoa tunachoamini kikifanyika tuna uwezo wa kupata katiba mpya iliyoshirikishi, iliyo bora, itakayozaa tume huru ya uchaguzi, itakayozaa misingi ya ujenzi wa uchumi endelevu. Hatua ya kwanza, mama aunde tume ya katiba, na tume hiyo ya katiba isiwe ni tume ya chama chake, wala isiwe ni tume ya Chadema peke yake, iwe ni tume shirikishi itakayotambua makundi muhimu na maalum katika jamii, viongozi wetu wa kiroho, Waislamu kwa Wakristo, kundi la makundi mengine muhimu yakiwemo yasiyo ya kiserikali, non-government organization, vyama vya siasa, taasisi za kitaaluma, wasomi wetu, makundi ya wafanyabiashara, makundi ya wakulima, sio bunge zima, kamati ambayo hatutegemei itazidi wajumbe 15. Hii kamati ikachukue kama rejea mapendekezo ya Warioba, alafu ikaangalie ile katiba iliyopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kwenye bunge la katiba, kwamba tulitofautiana wapi hadi tukapuuza taarifa ya Warioba. Wana kongamano ni hivi, wengi wenu hamjui mzee Warioba kazi ile alimaliza vipi. Baada mzee Warioba kuweka misimamo yake katika bunge la katiba, tume Warioba ilivunjwa na kudhalilishwa na kunyang'anywa magari barabarani kama vibaka, kwa sababu walionekana wametoa mapendekezo yanayopingana na Chama cha Mapinduzi. Walidhalilishwa, tovuti ya tume ya Warioba ikafutwa, mapendekezo yao yakadhalilishwa, wakanyang'anywa magari, walifanywa mambo mabaya ambayo Tanzania hawakujua. Tunataka hiyo tume itakayoundwa na mama, tunapendekeza, hatumlazimishi. Njia bora ambayo inaweza katuweka pamoja kwenye hoja ya katiba, tukiamini kwamba mchakato wa katiba hauzuii kujenga uchumi imara, badala yake unaimarisha uchumi imara.
Sawa kabisa.
Basi tume hii itakayoundwa ikaangalia ni mambo yapi hayo. Sisi kwenye upande wetu kama chama tuna mambo kama 70 ambayo yalipuuzwa na lile bunge la katiba ambayo yalipendekezwa na Warioba, mengine machache nimeyataja hapa, ili kabla ya kuita bunge jipya tena la katiba, hii ipunguze zile tofauti za makundi na makundi, alafu hatimaye liundwe bunge sasa la katiba. Hatua ya pili, ambalo litaletewa draft, rasimu ya katiba ambayo imeshaangalia interest ya yale makundi mmoja moja mbalimbali bila kuangalia interest ya chama kimoja cha siasa. Sasa hapo bunge likikutana tena inakuwa rahisi kupitisha katiba ya wananchi, na bunge hilo lisiwe bunge kama muundo uliokuwa bunge lile lililoleta mgogoro. Wala wasituambie bunge hili lililoko Dodoma leo hili la wabunge wa kuchakachua eti ndilo litakalotunga katiba ya nchi. Hatutaelewana. Tunakubaliana wajumbe? Tunakubaliana? Iundwe tume iwakilishe makundi mbalimbali na isijazwe viongozi wa vyama vya siasa. Pili, Ichukue rasimu ya Warioba na ile katiba iliyopendekezwa na chama chao cha Mapinduzi, waone maeneo ambayo yalifanya tukagongana kimaslahi kwenye ile bunge la katiba, sisi wa Ukawa tukatoka. Kisha waangalie matukio mbalimbali katika nchi yetu tangu kipindi kile mpaka leo, kwa sababu tayari ni miaka 6 imepita. Watoke sasa basi na rasimu ya katiba itakayoingizwa kwa ajili ya mjadala wa mwisho wa bunge la katiba. Haya mambo yakifanyika, kwanza, hayana gharama kubwa. Pili, tunapa kuanzia. Tatu, tutapata katiba mpya mapema sana kabla ya kuisha kwa mwaka 2023. Sisi tumetoa mapendekezo yetu kama chama. Tutaendelea kutoa na mengine, ila kwa leo itoshe mimi kusema haya machache. Tuna imani Watanzania walio wengi wanaitaka katiba. Na tunamsihi Mama Samia Suluhu atafakari sana anashauriwa nini na wasaidizi wake katika serikali. Na kama yeye mwenyewe anakubali kupotoshwa kwa shauri mbaya, atalipasua taifa la Tanganyika, atalipasua taifa la Tanzania. Sawa sawa? Vijana mko tayari? Sasa leo ngoja niachie wengine wajadili. Sisi kama chama ni chama cha watu, mapendekezo na mawazo ya watu, michango mbalimbali ya watu, ya makundi yaliyo wanachadema na wasio wanachadema. Tuko tayari kufanya nao kazi kuitafuta katiba ya nchi yetu iliyo bora. Na kwa nafasi hii napenda nitoe uhakika kwa viongozi wetu wengine wote wa kijamii. Naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wote wa kiroho, wa dini zetu zote. Nitoe wito kwa viongozi wetu wa vyama vyote vya siasa, wa taasisi za kitaaluma, chama cha wanasheria, wahadhiri wa vyuo vikuu, walimu wetu, wakulima, wafugaji na makundi mengine yote. Sisi kama chama cha Chadema tunatambua ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu. Tunaongoza tu mchakato wa kisiasa wa kuitaka katiba mpya, tukitambua hii katiba sio ya Chadema, hii katiba ni yetu wote. Kwa hiyo tusaidiane, makundi yote tuweke nguvu pamoja, ili hatimaye taifa hili likapate katiba ambayo itatengeneza kesho iliyo bora zaidi na kesho iliyo salama zaidi. Tunatambua kuna juhudi nyingi zinafanywa na makundi mbalimbali, tunaziunga mkono, kwa sababu makundi yote haya tuna imani yanafanya wajibu huu kwa nia njema. Tutatumia miguu yetu, tutatumia jasho letu, tutatumia misuli yetu, tutatumia miili yetu, tutatumia kila chochote kilicho katika mamlaka yetu kuhakikisha wajibu huu katika taifa tunautekeleza na tunautekeleza kwa wivu